Tuko ready.
Jamani, ndugu zangu, mimi naitwa Hamis Ramadhan almaarufu kama Hbaba. Ninao furaha kubwa sana kwa kuwa balozi wa Fathergate, kwa sababu ni wasanii tupo wengi sana, lakini kupata bahati hii ni bahati kubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi sipendi vitu fake fake, napenda vitu OG. Na ndio maana nishafuatwa na watu wengi na kampuni nyingi, lakini tulikuwa tunashindwa kuelewana kwa sababu ya vitu vingi, kwamba mimi napenda kila kitu kilichonyooka, sipendi kona kona. Kwa hiyo Fathergate kanifuata kanyooka, ndio maana tumelimaliza hili jambo. Na kikubwa zaidi, yeye mwenyewe kashatangaza kabisa, akasema ni ubalozi wa milioni 100, ambapo mimi nilimwambia nataka ndugu zangu wote wajue, unipe cheki yangu hapa hapa niweke mfukoni, Jumatatu nikadraw pesa zangu niendelee na ujenzi. Mimi sishindani magari mzee, mimi sishindanagi magari, nashindana na ujenzi tu. Mimi nikipata milioni 100 nitatenga asilimia 75 kwenda kwenye ujenzi, asilimia 25 nitapunguza kiasi kwa sababu ya kusaidia watu ambao wapo katika hali ambayo haiko sawa. Kwa sisi watoto wa Mwanza tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Nitaenda nyumbani Mwanza, nitafanya jambo ambalo ni jema sana kwa ndugu zangu kwenye kusaidia. Yani ni changamoto za vijana kwamba nilichokipata tagawana na maskini wenzangu, sababu mimi mwenyewe bado maskini na ni mpambanaji pia. Kushoto ni mwanasheria. Nitasaini hapa hapa mkataba, nitapewa cheki yangu hapa hapa. Mimi na bosi hapa hapa tunakuwa tumemalizana. Kwa sababu nikienda ku draw pesa yeye hahusiki. Huo ni mzigo wangu mimi mwenyewe. Kwa mimi nachoweza tukwambia ni kitu kimoja tu, kwamba kwenye maisha tuishi kwa kupendana, tusiishi kwa uongo. Mimi nasimama kwa kuzungumza kwamba tusiishi kwa uongo. Fake fake nyingi sana zinazozidi ndizo zinasababisha vijana wengi wanashindwa kusoma, wanashindwa kutimiza malengo yao, wakiamini kwamba tukiingia huku kwenye upande wa pili tutafanikiwa. Wanajikuta wamepoteza kila kitu. Nishafuatwa na watu wengi, mambo ya ubalozi nilikuwa nakataa kwa sababu pesa ilikuwa ni ndogo. Milioni 100 ya mezani sio mchezo ndugu zangu, niwaambie tu ukweli. Milioni 100 ya mezani sio mchezo, ni kitu kikubwa. Mimi naheshimu na kuwa balozi wa hizi. Hizi ni dawa. Hii ni product ambayo yani sijui nikwambieje. Yani wewe maradhi yanayokusumbua unatakiwa kuonana na the Fathergate. Yani Fathergate ndio kiboko yao na ndio mambo yote. Mimi natokea Mwanza, mimi Msukuma. Dawa zangu mimi ni asilia. Kwa product kama hii sijui nikwambieje. Yaani noma. Ai. Huyu bwana Fathergate aisha kunisaidia kabla ya hapa, aisha kunisaidia kitu kimoja. Mimi nilikuwa na mtoto wa kike, nikawa nahitaji kuwa na mtoto wa kiume. Nikaenda kukaa naye chini, akanielekeza unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na ni kweli nikapata mtoto wa kiume ambaye ni Afrika. Nilikuwa mtoto wa kike anaitwa Tanzanite. Pia kama unahitaji watoto mapacha, ana utaratibu mzuri sana pia.
Una tatizo lolote, yuko hapa. Kwa mimi kuwa balozi jamani, kwanza nimefarijika kwanza. Unajua ni wachache sana ambao wanaweza kushukuru. Mimi nashukuru kwa sababu maskini anaposhukuru ogopa sana. Mimi ni mtoto wa kimaskini, natokea familia ya kimaskini. Nimeshukuru, nasema asante sana Father Gate. Asante sana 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 tena sana na zaidi ya sana. Kuna watu wanatangaza ubalozi ambao ni fake, uongo tu. Mtu kapewa hata sasa milioni 2 3 aanza kusumbua. Mimi nimwaiteni nyinyi wote ni watu wazima. Kwanza nawashukuru sana wanahabari wote kwa uvumilivu na kilichotokea, lakini tumetengeneza jambo kubwa sana kwa sababu nyinyi wote ni ndugu zangu, na hakika udugu ndio unaotuweka hapa na ndio umesababisha tukae hapa. Mimi nawapenda sana wanahabari kwa sababu bila nyinyi hakuna Hbaba. Naomba mimi ndio niwapigie makofi nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mabosi wa wasanii. Yaani wakitoka mashabiki wanafuata wanahabari, kwa sababu shabiki ni mtu ambaye anaheshimika sana na mwanahabari anaheshimika zaidi hata shabiki, sababu shabiki anapata taarifa kutoka kwa mwanahabari. Mimi nawapigia makofi yangu matatu kwa heshima yenu wanahabari wote Tanzania nzima, dunia nzima. 1, 2, 3. Nawaheshimu sana. Yaani bila nyinyi hakuna Hbaba. Amini hilo kwenye maisha yako. Nasikia kuna baadhi ya wasanii wanafukuzaga media zingine, wajifunze, hii sio vita. Napenda tu kuambia hii sio vita, na usipende kufukuza wanahabari wengine kwa kutengeneza matukio yako wewe ambayo yana ubinafsi. Usitengeneze ubinafsi. Na naomba tu sasa niweze kuwa wa kweli. Mwanahabari yeyote unapofukuzwa, toa hiyo habari, sema mtu fulani kanifukuza, ili iwe fundisho kwa wengine. Kwani mziki umekuwa ni vita sasa? Ni ubaguzi kwamba huyu akija sio atatoa habari yangu ambayo ni feki au ya ukweli ama ni uongo. Tuishi kwa kupendana jamani. Upendo ni kitu kizuri sana. Unapomfukuza mwanahabari mmoja asiwepo kwenye tukio lako, ni sawa sawa wewe kuna maovu mengi ambayo unayaficha. Kuna watu umewaita wewe ili wafiche maovu yako. Kwa nini ufiche maovu? Mbona mimi leo mmekuja kwa upendo wa Hbaba? Angalia hapa. Ni media ngapi sasa zimekuja? Hbaba ni mdogo sana. Mdogo kwa sababu mimi ni mkubwa kwenye ukubwa wangu, kwenye udogo wangu watu wanasema Hbaba ni mdogo. Sasa mimi ni mdogo kweli. Na mimi natokea familia moja ya kimaskini hatari sana sana sana, iko chini kabisa, lakini kwa heshima ya Konde Gang for everybody, kwa heshima ya Harmonize, kwa heshima team nzima ya management ya Konde Boy, nawapa respect sana kwa sababu bila wao Hbaba hata leo huu barozi asingeuona sehemu yote, asingeusikia sehemu yote. Na bila mashabiki kwenda sawa na Hbaba, huu barozi leo ningekuwa nausikia kwenye tochi tu, yani namulika tochi tu nasindikiza wenzangu. Lakini nawaambia kitu kimoja, mjinga kwenda kurudi sio mjinga. Siku zote kwenye maisha mjinga kwenda kurudi huwezi kuwa mjinga tena. Kwa hiyo kamwe mimi nawapenda sana na naheshimu sana pia mawazo yenu. Kwa Hbaba ni mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza, mimi naiwakilisha Mwanza. Mimi ndio Mr. Mwanza. Mimi ndio Sato. Wewe kila Sato jua umemla Hbaba. Mimi ndio Hbaba mwenyewe sasa. Kwa hiyo kama umpendi Hbaba usile Sato na usile Sangala, usile samaki anayetoka Mwanza. Ila kama unakula Sato, yani jua kabisa hapo Hbaba anahusika. Kwa mimi nawapenda sana, nawaheshimu sana na tutaendelea kuwa pamoja kwenye shida na raha kwa pamoja. Ni saini kwanza ama kuna maswali?
Saini kwanza mwanangu.
Sawa basi ngoja ni saini kwanza sababu hela inaweza loja, hela inaweza ikaondoka hii. Alafu waweza kushangaa kwenye kusaini kwanza leo itabidi sasa nimuombe bosi hapa. Nilikuja mwenyewe bila bodyguard. Mimi ni msanii ambaye natembeaga peke yangu, lakini kwa leo nitamuomba bosi anipe hata bodyguard wawili. Kwa sababu cheki anaweza kuwa hata kuna watu wametumwa wananivizia kwa nikaga wananinyang'anya cheki. Sasa cheki watasaini wao jamani, kule watachukua wao jamani. 100.
Inabidi ukae tabasamu kubwa.
Anawachungulia vizuri hapa. Bana, usije ukakosea bana. Nataka nione inavyoanza. Moja, tayari kimeumana. Tayari 100, nikipata 100, tofali moja 900, simenti 1200 sasa hivi kwa daa. Na usafiri. Simenti Dar es Salaam ni 17,000.
Leo tarehe ngapi ha?
16,000. 16,000. Inabidi sasa nijenge sasa Kagorofa fulani simple kidogo ili kidogo mambo ya mimi sishindani magari jamani. Kiukweli kabisa mimi nishaendesha magari yote unayojua wewe. Hata hapo kuna watu wengi hamjasoma jina la ile gari ambayo nimekuja nao. Nataka niwaambie ile inaitwa Porsche Cayenne. Porsche Cayenne ni gari ghali sana duniani. Ukiangalia ni kama ya kawaida hivi, kasome nembo afu Google hapo sasa hivi. Wewe andika tu Porsche Cayenne 2017 utaelewa Hbaba anamaanisha nini. Lakini si vyema sana tukaenda kwenye ushindani wa magari, tuende kwenye ushindani wa maendeleo kuhusiana. Mimi napenda ujenzi.
Naweza kusaini kabla sija open check huku. Nisije nika open akaacha kusaini.
Jina Hamisi Ramadhani ndio. Sasa huko subiri saini huko nichukue cheki yangu. Hii tumeweka fundisho kwa wasanii wengine wanapokuwa wanatangaza kwamba kapata issue fulani. Hii ni vyema zaidi unakuwa na mwanasheria vyema zaidi na ukaonyesha kile unachopewa, sio tu waambie Watanzania kwamba mimi nimesaini sijui bilioni ngapi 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 ngapi. Mimi nimepata hela ndogo sana, ni milioni 100 tu, lakini nakuonyesha cheki yangu, uthibitisho, na nakuonyesha mwanasheria ninavyosaini kuamini kile mimi nilichokipata. Sio unatuambia kwa mdomo afu kamera moja imesimama mbele yako, afu kamera ya kwako. Unamaanisha nini? Ina kwamba ni uongo, sio ukweli, ni uongo. Sasa huu ndio ukweli, umeona hapa? Kamera zingine ziko huko nyuma, sijui ziko 100 na ngapi. Mimi mpaka sasa najiuliza hapa, sijui imekuwaje leo. Huyu Hbaba huyu. Ila hii yote ni big up kwa Harmonize Konde Boy Jeshi, mfalme wa sasa Bongo Flava. Konde Boy Jeshi ndio mfalme wa sasa 2021, ndio msumbufu wa maisha ya wana Bongo Flava wote. Watulie, wamwache, albamu inakuja huko. Albamu inakuja huko. Na mimi nishapata 100 hapa. Nikitoa 75 nikaweka tu kwenye ujenzi, ile kwanza 25 tu inanitosha. Kipunguza hata 10 nikaiweka sehemu fulani hivi. Ice. Bana, umeniokoa. Nilikuwa na hali mbaya. Au nikashushie Mwanza. Anapiga mahesabu hapo.
Hapa wewe kwanza.
Jamani, naanguka wino.
Ni hapa tu. Dondoka tena hapo.
Okay. Kwa hiyo
Jamani, Jumatatu.
wana amani, simama tu kabisa nani yako.
Jamani, cheki yangu ishaisha hiyo. Jumatatu nachukua mzigo.
Tosha. Mkataba wake milioni 100. Hizi hapa.
Haya, kwa wale ambao hamjui elimu ya Hbaba, ambao mlikuwa mnajiuliza, mnahangaika, wapigieni Mwanza, ulizeni Hbaba akasoma mpaka kidato gani, ndio mtaelewa. Ila chuo sijafika. Lakini wewe ndio ujiulize, kwa sababu chuo siku hizi mpaka form 4 wanaenda. Kwa hiyo wewe ndio ujiulize. Kwa hiyo kuna watu wanatumaga interview vya kuhoji hoji eti fulani. Tusubiri kidogo, nani azana ipite kidogo. Samahani dakika moja.
Basi kaja upande huko afu baada ya hapo
Ni muda wa azana huu jamaa.